Halo wapendwa, nawasalimia. Bwana wetu Yesu asifiwe. Niko hapa Murang'a Kangema katika mto ambao unaitwa Mathioya, na nataka tuweze kuangalia vile mito inatufundisha. Nikakumbuka kitabu cha Mhubiri 1 mstari wa 7, Ecclesiastes chapter 1 verse 7, Bible inasema mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Huko iendako mito ndiko irudiko tena. All rivers run into the sea, yet the sea is not full, and to the place from where the rivers comes, there they return again. Kwa hivyo mito inatufundisha tabia ya Mungu ambayo ni ya kutoa na kupeana. Ukiangalia huo mto huu unachukua maji unapeleka, unachukua unapeleka. Kwa hivyo pia mito inatufundisha tabia ya Mungu ambayo ni ya kutoa na kutoa na kutoa. Tabia hii ya kutoa na kutoa na kutoa ilifunuliwa, Mungu alifunua kupitia kwa mwana wake Yesu. Mwana wake Mungu akiwa mbinguni alikuwa sawa na Mungu na alikuwa anatoshana na Mungu, lakini akatoka mbinguni akanyenyekea, akafanyika mwanadamu, akaja akaishi na sisi, akawa mtiifu hata mauti, na mauti ya msalaba. Hiyo tunaisoma katika Wafilipi chapter 2 verse 6 to verse 11. Kwa hivyo nature inatufundisha tabia ya kutoa. Nataka tusome kitabu kinaitwa The Desire of Ages, page 20 paragraph 2. The ocean itself, the source of all our springs and fountains, receives the streams from every land, but takes to give. The mists ascending from its bosom follow its showers to water the earth, that it may bring forth and bud. Kwa hivyo bahari yenyewe ambayo ndiyo chemichemi ya mito yote inapokea maji kutoka kila nchi, lakini inachukua ndio ipeane. Na mvuke ambayo inapanda kutoka baharini inanyesha tena kwa nchi, ili nchi nayo iweze kuzaa mazao yake. Kwa hivyo pointi ni kwamba kwa nini maji haya hayajai? Maji haya yote yanatoka baharini na yanaenda baharini. Tuelewe, hiyo inatuonyesha kwamba ni ile tunaita water cycle ambayo kila kitu kinatumia, kinachukua kwa kipeane, kinachukua kwa ajili ya kupeana. Sasa nataka nimalizie na hii statement. Kuna sheria Mungu ameweka katika maumbile inaitwa the law of nature. Desire of Ages page 623 paragraph 5 inasema the law of self-sacrifice is the law of self-preservation. The law of self-sacrifice is the law of self-preservation. Kwa hiyo mpendwa, wacha tupeane maisha yetu kwa Kristo, tupeane maisha yetu kwa Kristo kwa ajili ya kufanya kazi ya ministering unto our brethren. Hii mto kama vile nimesema inaitwa Mathioya na inanikumbusha kumbukumbu tulipokuwa wadogo, tulikuwa tunakuja kuogelea katika hii mto. Tulijifundisha kuogelea katika hii mto, na ni mto kubwa sana. Saa hii imefurika, Saa hii imefurika, saa hii hawezi kudhubutu kuogelea. Ya, hii mto inateremuka inakutana na mto ingine inakutana na Sagana, inaenda inatengeneza Tana River, inaenda mpaka Bahari Hindi. Kwa Bwana atusaidie tuweze kukuja kwa Kristo na kupeana maisha yetu kwa Kristo. Ndio Yesu atusafisha kutokana na ubinafsi, na ndio tuweze kuishi maisha ya Yesu ambayo ni maisha ya kutumikiana, kumtumikia Mungu na kuwahudumia wenzetu. Asante, barikiweni kwa hayo. Asante sana.